Naweza nikakutolea no.
Leo ukisema kokota okota nakosea, hayu hivyo, mpira huko hivyo.
Mimi simu hii hapa. Simu ya njoo.
Labda mimi nimwambie kitu kimoja ndugu yangu. Umenielewa? Huu mchezo kwanza unahitaji hasira na mchezo unahitaji pressure. Wale ndio wachezaji wao kila siku wanawapa raha na wachezaji wale wale kila siku wanawapa kalaa. Usifikiri kila mechi wewe utashinda. Wewe nani dunia hii? Wewe nani? Ila mimi niwakumbushe Simba wasipende kuishi kwa kukalili. Kwa Mkapa toki mtu, hamna kitu kama hiko dunia mzima. Hakuna timu isiyofungwa. Yanga yenyewe sisi hapa tukajivunia hii. Mara 49 hatujafungwa, lakini mara 49 mara 50 iliyofika tumetobolewa nywi. Hakuna timu isiyofungwa. Kwa hiyo mimi naambia wana Simba wasipende yani kuwatukana ghafla wachezaji wao. Wakae chini waongee wachezaji vizuri au wao. Bado michuano inaendelea. Tumefungwa mechi mbili, si ndio maana yake? Bado mechi ngapi? Bado mechi 4. Unavotukana tukana wachezaji kama hivyo wanasema kokota kokota. No, haitakiwi hivyo. Wewe ni wachezaji, wape kifua wachezaji wako kwenye mitandao tunayoongea. Ushanielewa? Kama nimemsikia shabiki wa Simba anamponda Boko. Ndio maana nikamwambia mashabiki wa Simba wapende kwanza mpira afu na wapende timu. Kwa siku kama leo huwezi kumponda Boko, huwezi kumponda Boko. No. Umenielewa? Boko wakati yuko Boko wale mawinga wao walikuwa wapandi. Umenielewa? Ndio maana paka kapata goli moja afu wakawa na defense, wakarudi nyuma wao wenyewe. Wavotolewa Boko wale wakapata nafasi ya nini? Ya kupanda juu. Ushanielewa? Katika kwa leo ukimlaumu Boko unafanya makosa. Umenielewa? Boko ndio alikuwa na force wale wasipande juu. Umenielewa? Boko akawa bana na watu wawili mpaka watatu na wanamjua, hawana ugeni nao Boko. Niambie hizi timu za Afrika kuna timu ambayo simjua Boko? Ndio maana wale walikuwa wamekaa na mbana Boko. Alipotoka Boko wale wakaanza kupanda, ndio zikapata zile mbili. Sasa unakuta shabiki ambaye anapenda timu apende mpira anamponda John Boko. No, haiko hivyo. Tupende kwanza mpira afu tupende timu. Umenielewa?
Mwananchi, umeutazama mpira vizuri, unadhani Simba walikwama wapi?
Simba chokwama kujiamini kupita kwa kiasi. Kwa Mkapa toki mtu. Ushanielewa? Ujue unavyosema wewe unapotokea kujiamini, mwenzio unacheza naye anajiuliza kwa sababu gani hawa kwao watu wanakuwa watoki. Sisi hata tukavunje umwiko wa kukosa kutoka kwao. Iko ndio kitu ambacho kichokosa nayo. Hata wewe nyumbani kama hujiamini kumpiga piga mshemeji, iko siku shemeji atakuchenjia. Ndio kilichotokea leo kwa Simba. Kwa hiyo Arabu kwa ajiuliza, sisi kwa jigani tukwenda kwa Mkapa hapa inakuwa hatutoki. Kwa sababu gani? Nao wenyewe Simba walivyokosa kupata nidhamu, wakawa wakashindwa kuwaheshimu Waarabu. Wakajua kila Mwarabu ni halali, kumbe wengine laja bwana. Umenielewa? Wao kaja kila Mwarabu anakuja hapa ni halali, au si huyu alikuja leo laja Casablanca. Umenielewa? Kwa hiyo huyu ameshindwa kumheshimu Mwarabu, alijua Waarabu wote ni wale wale. Ndio kilichotokea leo. Umenielewa? Simba hana sababu kutoka na wachezaji. Hana sababu kumlaumu nani wala nani. Wachezaji ni wale wale. Leo wanatupa lo, leo wanatupa la, kesho wanafanyaje? Wanatunani? Wanatupotezea. Umenielewa? Wakae chini, wape vifua wachezaji wao kwenye mitandao humu, wajipange, uangalie mechi ambazo zinazofuata, mechi nne. Bado hajapotea nafasi, bado ipo. Nafasi bado ipo, kikubwa kujipanga, wapunguze jaziba, mchezo unahitaji hasira, mdogo mdogo. Huu mchezo unahitaji hasira. Wewe umefunga mechi moja tu nyumbani kama za maneno bro.
Hasira. Hii michuano tujajipanga, unasemea hasira kawaida tunaongea.
Umeshanielewa? Ushanielewa blaza? Sawa, michuano hujajipanga. Kwani sisi muda tunavyowaambia jamani Simba, sajilini. Wazee wanakuvunja mkataba kwa Aziz Ki, nyinyi mnakumbe kumbe bibi Kuoki wa bibi Kiombo. Leo kuna nini? Nyinyi mko vizuri kweli?
Unachokiongea unakosea.
Na ndio maana mnaambiwa msajili.
Nyie wewe mmefika.
Umeshanielewa?
Gani? Si kocha kukosea kupanga, huwezi kumwacha Sawadogo kamwacha Mkude Njoro.
Ndio maana mambo nini? Msajili. Ushanielewa? Sawa, kocha huyo huyo.
Mchezaji sasa.
Subiri kwanza, twende mdogo mdogo kwanza. Twende mdogo mdogo. Twende mdogo mdogo, asinitoke kwenye njia. Asinitoke kwenye njia. Ushanielewa? Kocha huyo huyo juzi wametoka kushinda.
Subiria mziki wa kesho.
Umenielewa? Juzi huyo huyo wametoka kushinda. Umenielewa? Na wakafurahia. Leo unasema kocha kakosea, kakosea wapi? Si kocha si yule yule, kuna kocha mwingine. Wapunguze jaziba, wapunguze pressure, mchezo hauhitaji hivi shehe wangu.
Wewe mchezo umeutazama, watu wengi wamekuwa wanalalamika ile nafasi ya Sawadogo. Binafsi wewe unasemaje Sawadogo kwamba tumepigwa au amepigwa au tuendelee kumpa muda? Kwa jinsi ulivyotazama jinsi leo alivyocheza, wewe unasemaje kiwango cha Sawadogo?
Mchezaji mzuri kwanza apewe muda, mchezaji mzuri apewe mpira anacheza. Umeshanielewa? Sawadogo leo ndio maana rudi pale pale. Uwezi ukampa mapungufu makosa yote Sawadogo. Yule ni mchezaji, ile mechi ya kimataifa. Uje mechi kubwa ile, umeshanielewa? Alafu Afrika mzima kwa anaangalia ile mechi. Ile Sadogo ndo mechi yake ya kwanza anakuja Tanzania, si ndo maana yake? Na Raja sio timu ndogo, umenielewa? Na Simba timu ambayo anachezea sio timu ndogo, ni timu kubwa vile vile. Umeshanielewa? Kwa hiyo lazima wampe muda. Umeshanielewa? Sio kidogo ja kumlaumu Saladogo. Umenielewa? Mchezo hauhitaji hasira, wapunguze pressure. Saladogo ni mchezaji mzuri. Apunguze tu baadhi ya vitu alivyokuwa navyo Saladogo. Saladogo anachokosea yeye. Saladogo anakabia macho. Umeshanielewa? Yaani hajui ile mane to mane. Umenielewa? Anakabia macho. Hata ile goli la kwanza angekuwa Kanuti, ile pale singefika kule lile goli. Umeshanielewa? Saladogo anakabia macho ndio ambacho anachokosea. Lakini Saladogo ni mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji aliyopigwa babu.
Sawa, kwenye kundi mpaka sasa tunafahamu ya kwamba Simba anashika mkia, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza amefungwa na mchezo wa pili amefungwa, hana chochote. Vipers mwenzake na pointi moja. Wewe unaonaje nafasi yake? Simba anaweza katoboa kweli?
Simba nafasi bado anayo. Ana michezo minne mkononi.
Milazini.
Michezo minne mkononi Simba ana nafasi ya kujipanga. Amekosea wapi ajipange Simba, angalia anapokwenda ni wapi. Kulaumu kufanya nini ni kazi bure. Ushanielewa? Hata utalaumu wachezaji utafanya hivi. No, Simba. Ushanielewa? Ila kutoka leo Simba kaliangusha taifa. Sisi tunaomba kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tusiangushe taifa kama wenzetu. Tutaomba, tutafanya kila kitu imradi Mungu afanye atujalie kesho taifa lisizalilike.
Mchezo wa kwanza ulitoka na Simba alitoka. Simba alifungwa mchezo wa kwanza akiwa ugenini na wewe ulifungwa ukiwa ugenini. Mchezo wa kwanza nyumbani Simba amefungwa. Mchezo wa kwanza na wewe ukiwa nyumbani, kesho unatazama vipi mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho ni kujipanga, nisitumie makosa ambayo alifanya mwenzangu. Ushanielewa? Makosa ambayo alifanya mwenzangu mimi nisiyatumie. Ni kesho mchezo mpira wa kesho ni mechi ambayo kujipanga tu. Ushanielewa? Niangalie mwenzangu mtani kakosea wapi, makosa aliyofanya mtani mimi nisirudie. Umeshanielewa? Nicheze mpira nipate hata goli moja kikubwa pointi 3. Na kwa Yanga ile nyundo nitakutafuta na bako naye nitakwambia shehe wangu. Napata pointi 3.
Kupitia kwa maneno ya kocha amesema kuna baadhi ya wachezaji hawapo. Wa kwanza Shwaboi hayupo, wa pili Morrison. Pia kuna uwezekano huenda Stephane Aziz Ki asiwepo. Mathalan ikatokea hawa watatu hawapo, unaweza kuona ushindi kesho?
Kwanza unajua kitu kimoja. Yanga tuna kikosi kipana, tuna kikosi kipana. Tofauti na hao wenzetu kipindi cha upande wa pili. Akiumia fulani, fulani hawezi kucheza. Shwaboi hayupo, yuko nani pale, atacheza vizuri. Muhimu pointi tatu tutazipata shehe wangu. Ya, tutapata pointi 3 maisha atakwenda shehe wangu.
Neno la mwisho, wape pole watani leo kwa kilichotokea.
Watani wasijiamini, neno la mwisho napa pole, wasijiamini. Kauli zao za kwa Mkapa toki mtu asijiamini. Mpira huko hivyo, mpira kujiandaa. Mwarabu anaweza kukupa hata mwaka mzima ulinde uwanja. Kulinda uwanja sio ndo kucheza mpira. Ni vitu viwili tofauti. Mtani aling'ang'ania kulinda uwanja. Mwarabu akamwambia nini uwanja hata mwaka mzima. Wao wamekuja, wamecheza mpira, mpira umeonekana. Na uchawi kwenye mpira upo nafasi. Jipange mwakani maisha. Nikupe sala moja nimjibu huyu. Hakuna timu mbovu kama ile Raja. Raja yenyewe wa kawaida tusema Simba yenyewe wabovu vile vile.
Wewe unamweza?
Na hata kesho tunaweza kucheza na watu Mazembe tuombe tupe Raja. Tukamaliza kucheza na Mazembe watupe Raja. Nakwambia Raja timu yenyewe kawaida. Hao wenyewe wabovu tu mwaka umepotea. Mimi nakwambia.
Kwa mpira ambao Simba leo wamecheza, wewe unasemaje mpira ule?
Mpira Simba bovu na Raja yenyewe kutana wote wabovu watupu. Simba yenyewe wabovu, Raja wabovu watupu.
Kwa hiyo kama ungekutana naye wewe usingeweza kufunga goli tatu.
Raja yule. Mimi nangonga tatu pale pale, tatu zile.
3-0.
Tatu bila namgonga mimi Raja. Kwa Yanga ile. Yanga ile mimi Raja nangonga tatu. Simba yenyewe wabovu.
Kwa nini unajiamini hivyo mwananchi?
Kikosi ninacho. Kikosi ninacho ndio maana jiamini.
Kumzidi Raja?
Raja wa kawaida tu babu yule, mimi nakwambia Simba yenyewe wabovu. Simba na nani babu mbele pale wewe? Mchezaji akibeki mchezaji watu wa kibege. Mchezaji watu wa bege.